Siku ngapi? Lakini kile ambacho Biblia inasema hili ni nzuri tena linakubalika mbele ya Mwokozi Bwana Yesu, ambaye yeye anataka watu wote wapate kuokolewa tena wakapate kujua ukweli. Mungu hawezi akakuambia upate kujua ukweli wakati anajua unajua ukweli. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Mungu hawezi akasema anataka tujue ukweli wakati anajua tayari uko na ukweli. Hawezi akakuambia ukweli tena, maana ukweli ni moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kama kuna kitu anataka watu wa Molo na dunia mzima waelewe ni ukweli. Watu wa Mungu, kuna uwezekano umedanganywa kwenye kanisa lako, kuna uwezekano ulidanganywa mahali ambapo ulizaliwa, kuna uwezekano ulidanganywa mahali ambapo umekuwa ukiishi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wakati umefika, anataka watu wote waokolewe. Wakati umefika, anataka watu wote wajue ukweli. Kumbe Mwenyezi Mungu anataka watu wote wajue ukweli, hataki wachache wadanganywe, wachache wajue ukweli. Anataka watu wote wapate kujua ukweli. Hiyo ndio kitu mtu wa Mungu unastahili uelewe, na ukweli ni neno. Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lake ndiyo kweli. Kwa hivyo Mungu anataka watu wajue kupitia kwa maandiko ukweli ambalo ni neno. Wajue neno linasema kanisa ni nini, wajue neno linasema watu wanastahili waende kanisani wapi, wajue neno likisema wakati wameingia kanisani wanastahili waonekane aje. Hiyo ndio Biblia inahitaji watu ambao watasikiliza, watu ambao wataelewa, watu ambao watatenda. Biblia imesema anataka watu waokolewe. Wakati tumehubiria mtu hapa nje akaamini akaokoka, anapelekwa wapi? Nisaidie Matendo ya Mitume 2:46 47 inasemaje? Kitabu cha Matendo, Matendo 2:46 47 inasemaje?
Inasema Matendo 2 arobaini na ngapi?
Ehe,
46 47.
inasemaje?
Inasema, na siku zote kwa moyo mmoja
Ehe, na siku zote kwa moyo mmoja
wakidumu ndani ya hekalu,
walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha
na kushiriki chakula chao kwa furaha
na kwa moyo mweupe,
na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu
wakimsifu Mungu na kupendeza watu wote.
na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa
Bwana akalizidisha kanisa kila siku.
kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Watu wa Mungu, sikiliza hili andiko. Biblia inasema kwamba wakati mitume walikuwa wanahubiri, wakati mitume walikuwa wanatangaza Injili, kuna watu walikuwa wakiokolewa ambao walikuwa wakizidishwa kwenye kanisa, walizidishwa kwenye kanisa, waliongezewa kwenye kanisa. Kumbe watu hawakufunguliwa kanisa mpya, ni lile kanisa la mitume ambapo watu wa Mungu waliongezewa ndani yake. Sasa tuulize Biblia, kanisa ni nini? Maana kuna watu wanasema kanisa ni roho yako. Kuna watu wanasema hivyo, kanisa ni moyo wangu. Kuna watu kama hao. Wengine wanasema kwamba kanisa ni majengo. Kuna watu kama hao. Lakini tutauliza Biblia tusaidie. Je, kanisa inaweza ikawa moyo ama roho ya mtu? Kanisa inaweza ikawa majengo? Biblia iko na majibu. Tuanzie roho ama moyo. Je, kanisa inaweza ikawa moyo? Nisaidie kitabu kinaitwa Yeremia 17 aya yake ya 9 inasemaje?
Yeah.
Yeremia 17 aya yake ya 9 inasemaje?
Inasema
Ehe.
moyo huwa mdanganyifu
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha,
kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Nani awezaye kujua? Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu hauwezi ukawa kanisa, kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kuua. Moyo ni mdanganyifu, mpendwa. Moyo wako hauwezi ukawa kanisa. Na wakati moyo ni mdanganyifu, utamalizia wapi? Nisaidie Ezekieli 18 Aya yake ya 4, roho ile ambayo inatenda dhambi. Wakati huo roho ama moyo wako unatenda dhambi, utamalizia wapi? Na Biblia imesema kwamba moyo huwa mdanganyifu, wapendwa, kuliko vitu vyote. Kwa hivyo moyo huwezi ukawa kanisa, moyo huwezi ukawa kanisa mpendwa, roho yako iwezi ikawa kanisa, maana roho yako ni danganyifu sana, iko na ugonjwa wa kuwa, haiwezi ikawa kanisa. Biblia inasemaje?
Inasema, tazama, roho zote ni mali yangu,
Ehe, tazama, roho zote ni mali yangu,
kama vile roho ya Baba ni mali yangu,
kama vile roho ya Baba ni mali yangu,
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Roho ile itendayo dhambi
Roho ile ambayo inatenda dhambi, watu wa Mungu, sikiliza vile Biblia inasema kwamba ile roho ambayo inatenda dhambi, na Biblia inasema kwamba wanadamu wote wametenda dhambi.
itakufa.
Sasa kanisa inawezaje ikafa basi? Kanisa, watu wa Mungu, si roho yako. Kanisa si roho, haiwezi ikawa roho wala moyo wako. Kwa hivyo tumejua kwamba kanisa si roho au moyo wa mtu. Tuulize, je, kanisa inaweza ikawa majengo? Kitabu kinaitwa Marko 13:1 na 2 inasemaje? Je, kanisa inaweza ikawa jengo? Biblia inasemaje?
Marko 13 inasema 1, inasema hata alipokuwa akitoka hekaluni,
Ehe. Inasemaje? Ehe, 1 na 2 inasemaje msomaji? Ehe. Hata Yesu alipokuwa akitoka hekaluni,
mmoja wa wanafunzi kwake alimwambia,
mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu,
Mwalimu, tazama yaliyo mawe ya majengo haya.
tazama jinsi mawe haya majengo haya yanaonekana.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
wayaona majengo haya makubwa?
unayaona majengo haya makubwa?
Alitasalia hapa jiwe juu ya jingine
Halitasaliwa jiwe juu ya jiwe jingine.
ambalo alitapomoleshwa.
Watu wa Mungu, sikiliza sasa. Biblia inasema kwamba yale majengo ambayo mnasema ni kanisa, zile ghorofa mumejenga, Biblia imesema kwamba Yesu akija hakuna ghorofa itakayosimama. Kwa hivyo kanisa iwezi ikawa jengo, kanisa iwezi ikawa jengo ya matofali, jengo ya mabati, jengo ya mbao. Biblia imekataa. Sasa kama imekataa, maana kanisa, tuulize Yesu, kama kanisa si majengo ya mawe ya matofali, kama kanisa si roho ama moyo wa mwanadamu, basi kanisa ni nini? Tuulize Yesu, umewahi jenga kanisa? Na kanisa umewahi jenga linakaaje? Kitabu cha Mathayo 16:18 inasemaje?
10
Mathayo 16:18 inasemaje?
inasema 16:18 Mathayo, nami nakuambia
Ehe. Inasemaje? Yesu anamwambia Petero, wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu
wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Biblia inasema kwamba Yesu alimwambia Petero kwamba juu ya mwamba Yesu atajenga kanisa lake. Kwa hivyo mwanzilishi wa kanisa anaitwa Yesu Kristo, na Yesu amejenga kanisa lake juu ya mwamba. Watu wa Mungu, Biblia inasema Yesu alijenga kanisa lake juu ya mwamba, na anasema kwamba kanisa lile litapigwa vita, kanisa lile litapigwa na nguvu za shetani. Shetani ataleta majeshi yake, shetani atatumia wafuasi wake walipiga lile kanisa, lakini lile kanisa haliwezi likaanguka, lile kanisa litasimama. Ni kwa sababu kanisa lile limejengwa juu ya mwamba, na aliyejenga anaitwa Yesu. Tuulize Yesu, maana kuna watu wengine ukienda huko Vatican, ukienda Vatican pale, wakati mtume Petero alikufa, watu kwa sababu walitumia andiko hili vibaya, walienda kwa kaburi ya Petero, walienda kwa kaburi ya Petero wakajenga kanisa pale juu ya kaburi ya Petero, kwa sababu walitumia andiko hili vibaya kwa kusema kwamba kanisa limejengwa juu ya Petero. Wakaongoja Petero akafa, wakachukua kanisa wakaenda wakaliweka pale, linaitwa Pacific.
Kanisa kubwa sana ambalo limejengwa na Mrumi, walilijenga juu ya Mtume Petero kwa kaburi yake. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo anasema kanisa lake amelijenga juu ya mwamba. Sasa tunauliza Yesu, hili kanisa limejengwa juu ya mwamba, mwamba ni nani? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 3. Huyu ambaye anaitwa mwamba, yeye ni nani? Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza
10 aya yake ya 3 nasemaje?
Inasema,
Safiri mpaka 4 nasemaje?
Inasema Wakorintho wa kwanza 10 aya ya kwanza.
Aya ya 3 nasemaje msomaji?
Aya ya 3 inasema, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ehe. Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
kwa maana walinywea mwamba
kwa maana walinywa mwamba wa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule Watu wa Mungu, sikia Biblia jinsi inafundisha.
wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kumbe lile kanisa limejengwa juu ya mwamba, na ule mwamba ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya Yesu Kristo, na mwenye alilijenga ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Biblia inatufundisha na inatuelekeza na inatuonya na inatufundisha kwamba kanisa limejengwa juu ya Yesu. Ndio maana shetani hako na uwezo, hana uwezo wowote ambaye anaweza akaliangusha, hana uwezo wowote ambaye anaweza akaliondoa, maana kanisa lile limejengwa na Yesu mwenyewe, na Yesu alilijenga juu yake. Hiyo ndio Biblia, watu wa Mungu. Sasa tumuulize, maana Yesu ulijenga, kwa hivyo inamaanisha ulitumia majengo, ni mbao ulitumia, ni matafari ulitumia, ni simiti ulitumia. Maana tumeona kwamba Yesu Kristo amelijenga kanisa juu yake. Sasa tuulize, Yesu ulitumia mbao, ulitumia miti, ulitumia mchanga, majengo uliyotumia ni nini? Wakorintho wa kwanza 3 aya yake ya 9. Wakorintho wa kwanza 3 aya yake ya 9. Yesu alitumia majengo gani? Majengo tutatoa wapi? Biblia inasemaje?
Inasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu,
Ehe. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu,
Watu ambao mnatusikiliza nyinyi wote ni shamba la Mungu.
ni jengo la Mungu.
Nyinyi watu ndio jengo la Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, sikia Biblia inasema kwamba sasa hivi jinsi tunaendelea kuhubiri, tuko shambani mwa Mungu, tunaendelea kulima. Anasema wewe ndio shamba, tena wewe ni jengo. Kumbe majengo si matafari, kumbe majengo si mchanga, kumbe majengo si simiti, kumbe majengo ni watu ambao wanasikiliza neno la Mungu. Angalia jinsi Biblia inafundisha kuhusu kanisa. Kuna watu ambao huwa wananunua mchanga gari 2 gari 3 ama matafari ama simiti 10. Ni vizuri, lakini hiyo si jengo ambalo Yesu anazungumzia. Yesu anataka kabla hujabeba matafari kwenda kanisani, kabla hujabeba mchanga, kabla hujanunua mawe, ujenge mwenzako, jirani yako. Jirani ndio anasema kwamba ndio majengo. Usaidie yatima pale, usaidie mjane pale, usaidie maskini pale. Huwezi ukabeba mawe gari moja ukapeleka kanisani wakati mtu anakufa kwa nyumba hajakula chakula, wakati mgonjwa wako hospitali anahitaji pesa. Unataka ubebe mawe, unataka upewe mchanga upeleke kanisani. Kupeleka ni vizuri, lakini hiyo si jengo la Mungu ambalo Yesu anazungumzia. Yesu anajua kwamba jengo la kweli ni huyu mtu ambaye anapita. Jengo la kweli ni yule yatima ambaye ako kwa nyumba, ni yule mjane, ni yule maskini. Hayo ndiyo majengo ya Yesu Kristo. Anasema kwamba sisi ni wakulima, sisi ni wakulima na tunalima shamba ambalo ni nyinyi, na nyinyi ndiyo majengo ya Yesu Kristo. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba wanadamu ndio majengo. Hii kazi ambayo tunaendelea sasa hivi, tunaendelea kujenga kanisa la Mungu, tunaendelea kujenga kanisa la Mungu. Hiki kitendo ambacho tunafanya Tunaendelea kukuhubiria. Wakati utaamini, tutaunganika pamoja, tuitwe kanisa la Mungu aliye hai. Sasa tuulize Yesu, ni simiti gani ambayo itatuunganisha sisi pamoja ili tuwe kanisa la Mungu? Nisaidie Waefeso 2:20 na 21 tuambie. Waefeso 2:20 21 tuambie ni jinsi gani majengo haya ambayo ni watu watajengwa pamoja. Maana nyumba ili ijengwe lazima matofali iletwe, mchanga iletwe, simiti iwekwe ili iunganike iitwe nyumba. Lakini sasa Mungu anasema watu ndio majengo, watu ambao mnasikiliza ndio majengo. Wakati mnaamini, wakati mmesikiliza, mnaletwa pamoja, mnakuwa kanisa. Waefeso 2:20 21 inasemaje?
Inasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Ehe. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe, Yesu ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni.
Watu wa Mungu, Biblia inasema wewe na mimi tunastahili tujengwe juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Si hawa mitume wa duniani, hawa achana. Mitume wa Biblia, wakina Mathayo, wakina Yohana, wakina Petero, wakina Paulo, hao ndio mitume Biblia inazungumzia. Wachana hao wa kujiita mitume wakati hawafuati Biblia. Wachana hao watu wa Mungu. Biblia imesema kwamba tumejengwa juu ya mtume, juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni. 21 inasemaje?
Inasema katika yeye
Ehe. Katika Yesu Kristo
jengo lote laungamanishwa
jengo lote launganishwa
na kukua hata liwe hekalu takatifu kwa Bwana.
Watu wa Mungu, Biblia inasema hivi kwamba kupitia Yesu, kupitia Yesu mpendwa, watu wote wanaunganishwa wawe nyumba moja. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba ni kupitia Yesu Kristo, si kupitia kwa pasta yako, si kupitia kwa nabii yako, ni kupitia Yesu Kristo watu wanaunganishwa, wanakuwa kanisa la Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Biblia imesema kwamba Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Tumuulize Yesu, majiwe madogo ni nani? Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa pili 2 aya yake ya 5. Petero wa pili 2 aya yake ya 5. Kama Yesu ni jiwe kuu, sisi tutakuwa majiwe aina gani? Maana Yesu amesema kwamba yeye ndiwe jiwe kuu la pembeni, na sisi ambao tunasikiliza, ambao tunaitwa majengo, sisi ni mawe aina gani? Biblia inasemaje?
Inasema wala hakuachilia ulimwengu wa kale.
Ehe. 2:5 inasemaje msomaji?
Petero waraka wa pili wa Petero 2:5.
Inasemaje? Ehe.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale.
Hiyo ni 2:5. Hebu piga 1 1 1 2 1 5.
1:5.
Ehe.
Petero wa pili.
Inasemaje?
Naam.
Ehe.
Na kwa sababu hiyo,
Na kwa sababu hiyo,
mukijitahidi sana
kwa sababu hiyo mukijitahidi sana.
kwa upande wenu.
Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Kwa sababu hiyo tujitahidi sisi kwa upande wetu. Namna gani? Piga ya kwanza 2:5 inasemaje?
Inasema ya kwanza 2:5.
Namna gani ambayo watu watajitahidi? Ni kwa jinsi gani ambayo Mungu anasema tupate kujitahidi ili tuwe kanisa lake? Biblia inasemaje?
Inasema na katika imani yenu
Ehe. Na katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu Watu wa Mungu, sikiliza, ni kupitia imani watu wanakuja pamoja, wanakuwa ni kanisa la Mungu.
tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Kumbe kanisa la Mungu watu wanaunganishwa kupitia imani ya Yesu. Watu wa Mungu, si imani ya mzazi wako, si imani ya kuka yako, si imani ya anko yako, si imani ya bishop, si imani ya pasta, si imani ya nabii, bali ni imani ya Yesu ambayo inaleta watu pamoja, wanaitwa kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo tumegundua kwamba kanisa la Mungu Ni watu ambao wameunganishwa wakawa kikundi kimoja, ambao wako na imani moja, wako na ubatizo moja, wako na Bwana mmoja. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kanisa la Mungu lazima liwe liko na imani ya Yesu, na tulipata imani inatoka kwa kusikia neno. Kitabu cha Warumi 10:17. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu ni lile linaongozwa na imani ya Yesu. Na imani ya Yesu huwezi ukaipata kwenye duka, huwezi ukaipata kwenye kibanda, huwezi ukaipata kwenye soko, bali imani ya Yesu inapatikana kwa kusoma neno la Mungu. Biblia inasemaje?
Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ehe. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wa Mungu, inawezekana kuna mahali mnakusanyanana, lakini maandiko hayawatambui. Inawezekana mtu wa Mungu, kuna kitu unaita kanisa, lakini maandiko hayatambui hiyo ni kanisa. Kuna uwezekano mtu wa Mungu, mumekuja kama kikundi, mukatafuta nyumba, mukanunua keyboard, mukanunua ngoma, mukateta pastor akanunua maspika kama hii, akaanza kuhubiri, lakini haliwezi likawa kanisa la Mungu. Maana kanisa la Mungu liko na imani ya Yesu, liko na Biblia peke yake. Biblia ndio inaongoza watu wa Mungu, si keyboard inaongoza, si kuongea kwa lugha. Ni watu ambao wanafuata maandiko jinsi maandiko yanasema, watu ambao wamekubali neno, watu ambao wanafuata neno, watu ambao wananyenyekea neno. Hilo ndio kanisa la Mungu ambaye aliwacha duniani, na kanisa aliwacha si makanisa mbili. Yesu Kristo wakati alitoka duniani aliwacha kanisa moja, na hilo kanisa moja hilo ndio anakuja kuchukua. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kama hapa Moro kuna kanisa 199, hizo zinaitwa za wanadamu, bali moja peke yake ndiyo ya Mungu. Nisaidie Waefeso 4:4 na 5 inasemaje? Tuulize Biblia kweli Mungu ana kanisa moja ama ana makanisa? Biblia inasemaje?
Inasema mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
Ehe. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mulivyoitwa katika tumaini moja.
la wito wenu.
Watu wa Mungu, Biblia inafundisha kwamba wanadamu wote duniani wanastahili wawe na mwili mmoja, wanastahili wawe na imani moja, wanastahili wawe na matumaini moja. Na wito wetu sisi wote tuna matumaini kwamba Yesu anarudi. Watu wote wana matumaini Yesu anarudi, lakini watu wengine hawana hayo matumaini. Lakini wote ambao wanaitwa Wakristo mpaka Waislamu wanatumaini kwamba Yesu anarudi. Hiyo ndio vitabu inasema. Lakini Yesu anasema tena watu tuwe mwili mmoja. Sasa tuulize Biblia, mwili mmoja maana yake ni gani? Maana Biblia inaposema mwili mmoja ina maana yake. Mwili mmoja maana yake ni gani? Nisaidie Wakolosai 1 aya yake ya 18. Wakolosai 1:18. Wakati Biblia inasema mwili mmoja inamaanisha nini? Biblia inasemaje?
Inasema naye ndiye kichwa cha mwili,
Ehe. Yesu ndiye kichwa cha mwili.
yaani cha kanisa.
Kumbe kanisa inastahili iwe ngapi? Moja peke yake. Imesema mwili mmoja. Kumbe kanisa ya Mungu ni moja. Watu wa Mungu, sijui kama uko kwenye hiyo kanisa ama uko kwa vibanda vya watu. Hapo sijaelewa mtu wa Mungu. Inawezekana uko kwa duka la mwenyewe, wewe ndio stock bila kujua mtu wa Mungu. Inawezekana umekuwa stock bila kuelewa. Ni kwa sababu wewe ulifikiria kanisa la msingi wanaimba, la msingi sadaka inatolewa, la msingi pastor anahubiri. Watu wa Mungu, huyo si kanisa. Kanisa la Mungu ni ile ambayo inafuata neno. Hiyo kanisa ambayo ni moja, ambayo Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya hiyo kanisa. Tumepata ni mkusanyiko wa watu ambao wako na imani moja, si imani yao, si wakuje kama kikundi waelewane, waseme kwamba tumeelewana tukuwe na imani moja.
Hiyo ni vituko, mtu wa Mungu. Pengine muachane na Biblia kabisa, pengine muweke Biblia kando, lakini kama hamtaweka Biblia kando, itabidi tukutane mahali pamoja. Watu wetu tukajichanganya, eti wengine wako kanisa fulani, eti wengine wako kanisa fulani, na ile wanatumia Biblia moja, na wale watu hawaelewani. Hiyo ni kanisa gani sasa? Huyo ni Mungu mgani ambaye alituambia tuende tukundi tukundi wakati hatuelewani? Ni Mungu mgani huyo ambaye alisema watu tujigawe wakati tunatumia Biblia moja, wakati tunatumia neno moja, wakati tunamuomba Mungu mmoja? Huyo ni Mungu mgani? Najua kwamba watu wengi hawajawahi jiuliza swali lile. Na msingi amevaa nguo, anaenda kanisani, anafikiria kanisa ni kanisa. Watu wengi ukikutana na wao wanakuambia, unajua si tunaabudu Mungu mmoja. Watu wa Mungu kuona umejichanganya kweli kweli. Mungu mgani huyu mmoja amekuambia uende pale na mimi akaniambia niende pale? Huyo ni Mungu mgani? Anakuambia wewe enda kwenda huko na watu wachache na huyu aende huko na watu wachache. Unaona huyo Mungu ako confused. Wachana na huyo Mungu, watu wa Mungu. Mungu ambaye anatugawa, huyo si Mungu. Huyo ni